Sasa kwa heshima naomba nimwalike kiongozi wa chama cha DAPK, Honorable Eugene Wamalwa, karibu sana.
Thank you, Jim. Asante. Thank you. Nyasaye ber seche duto. Erokamano. Familia ya Jaramogi ikiongozwa na our big brother Senator Dr. Oburu Oginga, Mama Ida na waombolezaji wote ambao wamefika. Tuko hapa kuleta rambirambi zetu kwa familia ya Odinga. Kwa familia ya Jaramogi, ni juzi tumekuwa na pigo kubwa sana kupoteza the doyen himself, the enigma, Baba Raila Amolo Odinga. Tulikuja hapa kuomboleza nanyi, wakati tena tumesikia hata machozi yenu hayajakauka, tena mmepata pigo lingine kupoteza Beryl, msichana wa Jaramogi Oginga Odinga. Tukasema hatutawacha familia ya Odinga msisimame peke yenu, na leo tumekuja hapa kama marafiki wa hii familia kusema poleni na pole sana. Familia ya Wamalwa na familia ya Odinga tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Wakati tulipata pigo tukapoteza hayati Wamalwa kijana, Raila Odinga aliongoza familia ya Jaramogi kuja kwetu hadi kule Kitale. Walikuja na ndume nyingi sana, wakatupanguza machozi. That was 2003 when we lost Mike. 2006 wakati tunasherehekea mwaka mpya, tukapata pigo lingine kupoteza ndugu yetu Majani Wamalwa. Nakumbuka ilikuwa tarehe 2, tukaongea na Mheshimiwa Raila akasema, "Niko nyumbani na familia, we are celebrating the new year, but I'm coming to Kitale." Raila alitoka hapa Bondo akaja hadi Kitale kulia na sisi. When we lost Yvonne Nambia Wamalwa, Raila came again. Ndio sababu nilisema siwezi kaa kule na familia ya Jaramogi naomboleza nikose kufika hapa. Naleta salamu na rambirambi za familia yote, poleni sana. Kwa niaba ya chama cha DAP Kenya, DAP tumekuwa partners wa ODM tukiwa kwenye Azimio. Tunaleta pia rambirambi kwa party leader wa ODM, my big brother Oburu Odinga. Tunasema pole na tumekuja na rafiki mkubwa sana wa Raila Odinga, Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. We are here on behalf of the United Opposition of Kenya to stand with the Jaramogi family na kusema poleni sana kwa msiba huu. Vile vile, we wish you well, our big brother Oburu, leading the biggest party in Kenya, ODM. There is a lot of responsibility on your shoulders. Sisi ujue ya kwamba kule ambako tuko as United Opposition, we are friends of ODM, we are friends of Baba. Ujue ya kwamba kule uko na marafiki wapya. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Know that if anything happens and you want to look back to where your friends are, you can count on Stephen Kalonzo Musyoka, you can count on Wamalwa. Tuko pamoja. Nasema asanteni, poleni, na yale ambayo umeguzia juzi, we heard you speak about the NADCO report. Three of us are here who are members of NADCO, Opiyo Wandayi, Kalonzo Musyoka and I. Kuna yale ambayo tulitaka kwa NADCO hayakukamilika. Cost of living, some of us did not sign the report. Lakini kuna yale baba alipigania sana, haswa haki, justice for the victims, vijana wetu wa Azimio waliouawa kwa maandamano ya Azimio ya 2023, vijana wetu Gen Z waliouawa kwa maandamano ya 2024 Finance Bill. Over 200 youth, many of them from Nyanza, lost their lives, Nairobi na kwingineko. Tunakuunga mkono Mheshimiwa Oburu ukisema ya kwamba the NADCO report na haswa justice for the victims iweze kutendeka. Mahakama yametupilia mbali mambo ya ile kamati ya Profesa Makau Mutua, na sisi tulisema na Kalonzo, let us follow the constitution and allow the institutions to work.
Including the Kenya National Human Rights Commission, to do justice for all victims waliouawa na polisi wa Kenya. We stand with you, tuko pamoja, nind gi kwe nyakang'o.
Asante sana, Eugene. We appreciate your condolences. Now it is my privilege and honor to invite His